Haki za mtoto na tuendapo, haki za mtoto
Ni wakati sasa wa kuwashirikisha watoto wetu kwenye kupanga shughuli mbalimbali, kwenye kupanga maendeleo mbalimbali ya kifamilia, hususan yale ambayo yanawagusa watoto. Kwani kuna dhambi gani mtoto akishirikishwa kwenye maamuzi ya familia? Kwa hiyo niwaombe sana wazazi wangu, niwaombe sana walezi wangu ambao mmefika leo hii, muhakikishe mnawashirikisha watoto, nao wana mawazo ambayo yanaweza yakasaidia maendeleo ya familia. Baadhi ya watoto bado hawajaandikishwa kwenda shule. Niwaelekeze maafisa elimu kata wote, maafisa elimu kata wote pamoja na watendaji wa vijiji na kata, hakikisheni watoto wote ambao hawajaandikishwa wanaandikishwa kwenda shule. Lakini hakikisheni watoto wote ambao wameacha masomo, hakikisheni wanarudi shule. Njia pekee ya kumkomboa mwana wa Afrika, njia pekee ya kumwezesha mtoto wa Afrika ni elimu pekee yake. Kitu pekee na urithi pekee ambao tunaweza kuwapa watoto wetu ni elimu. Kwa hiyo niwaombe sana, hiyo ndiyo sadaka yenu. Najua tuko busy na shughuli za maendeleo, tuko busy na shughuli za utendaji wa serikali, lakini ibada pekee ambayo iko wazi kwetu sisi watumishi ni kuwapa hawa watoto zawadi na sadaka ya kuhakikisha wanaenda shule.
Leo hii ukiwa unamwakilisha Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, mbele yako ni wananchi, wanafunzi, wadau wa maendeleo katika halmashauri yetu ambao tumekusanyika hapa maalum kuadhimisha siku ya mtoto wa Afrika ambayo inaadhimishwa kila mwaka tarehe 16, tarehe kama ya leo, mwezi wa 6, ambayo kama ambavyo watoto wameeleza vizuri mbele yako kwamba ni kumbukumbu ya watoto pale Afrika Kusini ambao waliuawa wakiwa wanapigania haki zao kwenye maisha yao. Kwa hiyo Umoja wa Afrika ukaona ni vizuri Afrika nzima tuwe tunaadhimisha siku hii ya mtoto wa Afrika. Hata tunapoadhimisha sikukuu hii, ni kweli kwamba wanaolengwa ni watoto wote ambao wana umri chini ya miaka 18 kwa mujibu wa sheria zetu. Lakini hata sisi, Mheshimiwa mgeni rasmi, tulikuwa watoto miaka mingi iliyopita. Mimi pia ambaye ninazungumza hapa nilikuwa mtoto, na mimi nilikuwa mtoto wa Afrika, na mpaka leo na mimi bado ni mtoto wa Afrika. Halmashauri ya wilaya ya Handeni inatekeleza
Ndiye makuzi na malezi ya mtoto. Wazazi tuwe macho kwa kuwalea watoto wetu. Watoto wamekuwa wakiharibika kupitia sisi wazazi. Malezi na makuzi ya mtoto yanaanzia chini kwa mzazi na kwa mwalimu, lakini asilimia kubwa kwa mzazi. Sasa hivi kuna mambo ya mmomonyoko wa maadili. Mzazi unamruhusu mtoto